Bana, sasa hivi tunaweza kusema kwamba ushindani wa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz unazidi kuwa mkubwa kabisa, kwa sababu tayari wameanza kushindana kifedha, kwa sababu juzi msanii Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti nyimbo ya Mbosso. Kwenye caption yake akasema kwamba ni nani ambaye anajua ile location ambayo imetumika ama lile soko ambalo limetumika kwenye video ya Tamba ya Mbosso. Lakini baadhi ya watu wakazidi kucomment, lakini baadaye akaweza kupatikana mshindi ambaye aliweza kutaja yale masoko yote ambayo yametumika mule kwenye video ya Mbosso, lakini baadaye akaweza kukabidhiwa 50,000, kitu ambacho iliweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kila mtu alikuwa akizungumzia swala hilo ambalo Diamond Platnumz aliweza kulifanya. Sasa msanii Harmonize pia siku kadhaa ambazo zimepita aliweza kuachia video yake ya Bedroom, moja ya nyimbo ambazo sasa hivi kuwa zikitrendi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Harmonize pia akasema kwamba yeye anatamani kuona mtu ambaye atatoa remix ama ataimba nyimbo yake Bedroom kwa design ya kurapu, na pia mtu huyo akipatikana na watu akampitisha, basi atadondoka naye kwenye remix ya Bedroom. Sasa kuna jamaa mmoja hivi akaweza kufanya cover ambayo aliweza kurapu sana na watu wengi wakampongeza kwamba kile ambacho amekifanya kitu kikubwa, lakini pia Harmonize akamposti yule, lakini baada ya hapo watu wakaanza kufanya posti zikawa nyingi za Harmonize zikionyesha watu wakiendelea kupambana ili aweze kupatikana mshindi ambaye atapata bahati ya kuweza kufanya remix ya Bedroom pamoja na Harmonize. Na tukirudi nyuma kwamba Harmonize amekuwa akifanya mchezo huu mara nyingi sana. Tukiangalia nyimbo yake ya Never Give Up, alitokea mdada mmoja hivi aliweza kufanya cover ya Never Give Up na akaweza kupata bahati ya kusaidiwa ama kupata fursa na kufanya ngoma na Harmonize, na of course dada yule tulimfahamu sana na watu wengi wakamfahamu, na baadaye akawa ameweza kupata bahati ya kufanya ngoma mbalimbali. Lakini sasa hivi kupitia nyimbo yake ya Bedroom tena Harmonize ameweza kutangaza kwamba ni nani ambaye ataweza kuchana vizuri nyimbo hiyo ili aweze kudondoka naye na remix. Lakini pia baada tu ya kutangaza kwamba anahitaji mtu ambaye atachana vizuri kutumia beat ya Bedroom ili aweze kufanya naye remix, kuna watu mbalimbali ambao wameweza kujitokeza na kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize akaweza kutusanua kwamba hadi sasa hivi ameweza kupata watu zaidi ama video zaidi ya 300 ambazo kila mtu ameonyesha uwezo wake, na kwa upande wake hadi sasa hivi haelewi ni nani ambaye ameweza kuua ile mbaya kwamba anaweza akapata bahati ya kufanya ngoma na Harmonize. Lakini baadaye tena akaweza kuposti akasema hivi, nimekaa hapa na waza tu ili ngoma likimkuta mtu kama Country Boy, amtagi tena Rosalie, akamtagi Young Lunya, akamtagi Roma, akamtagi Stamina, akamtagi Neyo Mitego, alafu akamtagi Billnass. Alafu akasema kwamba na wengine wakati wa kuchana wote sijui itakuwaje, maana tutakuwa na Bedroom Rap Challenge mbili, ambayo moja itakuwa ni wasanii maarufu na nyingine wasanii wachanga ambao wapo mtaani, ndio ishaanza hivyo, wacha tuone. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Harmonize yuko serious na swala hili la rap challenge ya Bedroom, na of course tumeona video mbalimbali sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii zimezidi kudondoka, na huku watu wakizidi kupambana kutafuta fursa hiyo ambayo Harmonize ameweza kuitangaza. Na unajua tena Harmonize amekuwa ni mmoja wa wasanii ambao amekumbuka kule ambako ametoka, na of course tunaona jinsi ambavyo anazidi kupambana kutaka usapoti mtu yoyote ili kumfikisha pale ambapo na yeye pia ameweza kufika. Lakini pia kupitia nyimbo yake Bedroom hadi sasa hivi naweza kusema kwamba tuna matarajio ya kupata remix za aina mbili, yani ambayo itashirikisha wasanii wakubwa, lakini pia ambayo itawashirikisha wasanii wachanga ambao bado hawajapata nafasi. Kwa hiyo kama unasikiliza sasa hivi una kipaji ambacho unaweza kurap vizuri, unaweza kutafuta beat ya Bedroom alafu kadondosha mistari yako alafu kaiposti kwenye mtandao wa Instagram ukatutagi pale, alafu sisi tunaweza kumfikishia Harmonize mwenyewe, ataweza kupost kwenye mtandao wake wa Instagram. Inaweza kuwa ukadondoka kwenye remix hiyo ya Harmonize Bedroom ambayo inaweza kutoka hapo karibuni, ambayo pia ameweza kusema kwamba mtu ambaye atapata nafasi kufanya naye remix, basi pia atapata nafasi ya kushoot naye video. So nafasi ambayo ameweza kutoa ama na fursa ambayo ameweza kutoa Harmonize inaonyesha wazi kabisa kwamba yuko serious na kutaka kumsaidia mtu yeyote ambaye ataweza kumfurahisha ama atafanya kitu kikubwa. Lakini pia kitu ambacho kimewashangaza ni kwamba kwa nini Harmonize ameamua kufanya hivyo wakati Diamond Platnumz ameweza kukifanya kitu kama hiko juzi na ameweza kugawa 50,000. Kila mtu amekuwa na comment mbalimbali, wapo ambao wameweza kusema kwamba Harmonize anamuiga Diamond Platnumz, ameona Diamond ametoa 50,000 juzi, basi na yeye pia anajaribu kupita njia hizo hizo. Lakini comment zimekuwa nyingi. Kuna wapo ambao wanaamini kabisa kwamba Harmonize amefanya hivyo kwa sababu tu ya kuona Diamond Platnumz ameweza kufanya, lakini wengine wanaamini kabisa kwamba Harmonize amefurahishwa na kile ambacho alikifanya yule jamaa wa kwanza kabisa ambaye aliweza kufanya rap challenge. Of course hadi sasa hivi bado anatafutwa mshindi ambaye atakuwa amechana vizuri kupitia ile beat ya Bedroom, nyimbo ambayo sasa hivi iko trendi namba 2 kule YouTube, lakini pia bado kwenye mitandao ya kijamii inazungumziwa sana. Lakini tumeona clip mbalimbali watu wakiwa wanasikiliza wanacheza nyimbo ya Bedroom ambayo pia iko kwenye albamu yake Harmonize ya Afro East ambayo iliweza kuzinduliwa rasmi siku ya tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia ukigusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kwa kwanza kupata update zetu, itakuwa poa sana. Lakini pia ukaenda kule Instagram ukaandika neno moja tu ambalo ni Shingo TV, ukatufollow pale, utakuwa ukishare story nyingi ambazo zinazidi kutrend, lakini pia kupata update zote ambazo zitakuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, kupiga story na vitu kama hivyo. So hizo ni story ambazo zinazidi kutrend, niachie comment kwenye comment section, itakuwa poa sana. So hizo ni story ambazo zinazidi kutrend.